Asante sana MC. Kwa kweli ni siku ya furaha kwa wanatudi. Tangu chama chetu hiki cha TUDI kianze, tunapata mhitimu wa kwanza. Tunapata mhitimu wa kwanza. Kama mwenyekiti nina furaha sana. Ninafurahi. Hongera sana Madam Joan. Hongera sana.
Asante sana.
Na hongereni pia wanatudi kwa ujumla, kwa sababu kumaliza kwa Madam Joan kunatupa sisi pia hatua na mafunzo kuona ni njia gani amepita madam. Alipokumbana na changamoto alisolve vipi. Kama tumesikia historia yake, kulikuwa na changamoto na kila mtu ana changamoto, anapitia changamoto fulani kwenye maisha ya elimu. Tunachojifunza kutoka kwenye maisha ya Madam Joan ni kwamba tujikubali. Jambo la kwanza, tujikubali. Ona kwamba wewe mwenyewe unafanyaje? Unaweza. Kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinafanyaje wanatudi?
Inawezekana.
Kinawezekana. Kwa hiyo sisi tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu kama wanafunzi tunapokuwa hapa chuoni. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kila ambacho tunapaswa tufanye kama wanafunzi tunakifanya. Tuyaendee vizuri maisha ya chuo, yana changamoto zake, lakini Mungu ni mwema. Tunapokuwa waaminifu, basi Mungu anatia baraka zake kwenye uaminifu wetu na kutufanya basi tupige hatua kwenye safari zetu, hususan safari ya elimu. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na ni jambo la furaha sana kwa wanatudi. Kwa hiyo TUDI ni sehemu moja yenye upendo sana, yenye upendo kama hivi, kama tunavyoona tumekusanyika pamoja usiku huu. Tungeweza kuwa kwenye wengine kulala sasa hivi kwa sababu tumemaliza mitihani, lakini wengine kuwa kwenye mambo mbalimbali, lakini tumekusanyika, upendo umetuunganisha pamoja. Tumekutana pamoja usiku huu katika kuhakikisha basi tunampongeza mwenzetu kwa sababu tulikuwa naye kwa muda fulani ndani ya umoja wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wengine ambao wanafikiri pengine labda TUDI ni ya watu fulani tu, tunawakaribisha wengine ndani ya chuo chetu cha ustawi wa jamii, tuungane pamoja ili mambo haya tuyafanye, yani tuyafanye kwa kila mtu, na inapendeza tukiwa hivi, inapendeza tukiwa hivi, inapendeza tukionyesha hivi ushirikiano na umoja, inapendeza mbele ya wanadamu na kwa Mungu pia. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumefurahi na tulikuwa na wakati mzuri sana, tulikuwa na wakati mzuri. Kwa Madam Joan, kama chama na kwa niaba ya viongozi wote, tukutakie kila la heri madam.
Ndio. Asante.
Tukutakie maisha mema.
Asante sana.
Tutaendelea kukumbukana na kuombeana.
Amina.
Tutaendelea kuomba ushauri kwako kama tulivyokuwa tunafanya, ili kuhakikisha basi na sisi siku moja tunahitimu kama wewe.
Ni kweli. Amina.
Kwa hiyo mimi jamani, baada ya kusema hayo niwaambie tukitoka hapa mguu kwa mguu na Madam Joan mpaka tuhakikishe wote tumemfikisha hostel anapokaa.
Mungu wangu.
Tunamsindikiza, tukifika pale tunamkabia, anaingia ndani na sisi tunafanyaje? Tunatawanyika. Madam, nakaa namba ngapi?
Namba 5.
Namba 5. Kwa tukitoka hapa tunamsindikiza Madam Joan mpaka namba 5. Baada ya kusema hayo, mimi niseme hafla hizi nimefunga rasmi na nikukaribishe MC kwa ajili ya kuhitimisha kabisa. Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti, tunafurahi sana kuyapata maneno yako mazuri. Tunafurahi sana kusikia maneno yako ya mwisho katika kufunga hafla hii. Sasa ni wakati ambapo tunakwenda sasa rasmi kabisa kumsindikiza mhitimu wetu. Lakini pia tunajua kuna keki imebaki. Hii keki hii no.
Ndio hivyo, inabidi tule kwanza kabla hatujaondoka.
Hii keki hii ni kwa ajili yake.
Hapana, mimi kwa naomba nikatishe hapo.
Yeye ataweza kutumia.
Mimi kiukweli ni mtu ambaye very lovely kwa sababu nataka ni share na nyinyi. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na pisi yake pia. Tena kwa mara nyingine kama mtojali.
Madam, na sisi kama utojali pia kama mwenyekiti, tunafahamu pia kuna wakati tunatamani upendo wa TUDI pia usambaze kwa wengine, hata kama sio wana TUDI.
Okay.
Utakapokuwa pale chumbani kuna watu umekaa nao kwa muda kadhaa, hata kama wengine watakuwa wameondoka, lakini kuna mmoja atakuwepo. Lakini kuna majirani, kuna marafiki wale ambao wapo, tambia jamani, hiki keki nimepata TUDI, naomba tushie kwa pamoja.
Nilianza
Ni sehemu ya kusambaza upendo ili wajue TUDI ina upendo. Kwa sisi kwa moyo mmoja, hiyo keki tutakusaidia kubeba
Amina.
Yes.
ili kuhakikisha basi upendo unaenda kusambaa kwa wengine.
Mbebaji mkuu. Na tutakukabidhi tutakapokuwa tumefika kwenye
Kuwa na amani kabisa.
Amina.
eneo la tukio.
Pia kuna kitu nataka niongee kwa Mariana.
Karibu madam.
Mariana mdogo wangu. Asante. Hii ni surprise kubwa sana ambayo sikutegemea.
Sikuitegemea na wala sikutegemea kutoka kwa TUDI. Nawashukuru mno sana, yaani imebaki kuwa memory yangu, haitafutika katika maisha yangu.
Pia tumefurahi pia kuwa pamoja na wewe.
Asanteni, asante sana.
Hakuna kitu kinachofurahisha kama mtu ambaye anajua anahitimu na anakubali kujiunga katika umoja huu.
And by the way, karibuni December kwenye
It's surprise.
Asante.
graduation, yaani kwenye
Hiyo tutakuwepo.
Hiyo
gradu hapa, yaani hiyo kwenye gradu lazima, ah, hiyo lazima muwepo mstari wa mbele.
Hiyo haina mashaka, tutakuwepo.